E bwana, nipo zangu Arusha na hapa nimesogea kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid. Kikubwa ni kuangalia maandalizi ya timu za Ligi Kuu Tanzania Bara kuelekea msimu ujao ambao unaanza tarehe 16 mwezi wa 8 2024, na hapa nimemkuta moja kati ya wanachama halisi na mashabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi, sio mwingine ni Mbongo Mbongo. Yeye anaenda kutuambia hali ya kikosi chake na namna gani ambayo anawaona Simba kwa msimu ujao. Bwana Mbongo Mbongo, kwanza nimefurahi kukutana na wewe.
Ndiyo ndugu yangu.
Na kikubwa baada ya jana michuano ya Ngao Jamii kumalizika na sasa tarehe 16 pazia rasmi la ligi kuu linaenda kufunguliwa. Wewe una wasiwasi na chama lako la Simba, kwani limekuwa likipokea ukosoaji mwingi kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka?
Awali ya yote, kwanza natumia fursa hii kuupongeza uongozi wangu wa Simba Sports Club kwa namna ya usajili tuliofanya. Simba tuna usajili mzuri na tuna wachezaji waliokuwa bora. Ni kitu kimoja tu labda wapenzi na mashabiki wa Simba waelewe. Timu yetu ina zaidi ya wachezaji 10 ambao ni wageni katika timu. Ina maana sasa hivi timu yetu inatafuta connection, inatafuta chemistry ya wachezaji, lakini kila mtu amejionia SGR inavyotembea katika dabi na katika shindano letu la Simba Day. Labda niwaambie Simba hii ambaye leo hii watu wanaona kama bado kuleta upinzani, lakini mimi nakupa mechi tatu, mechi tatu utaona muunganiko wa timu yetu.
Tatu.
Na labda nikwambie kitu kimoja, muunganiko wa hii timu ndio ile kama 2018 tulivyokuwa tunajitafuta na kuleta wachezaji wapya, baadaye tukajipata. Sasa ndio hawa wachezaji tena, wachezaji tulioleta msimu huu wana spidi ya hali ya juu, na kama endapo baada ya hizo mechi tatu utaona utofauti wake namna Simba inavyocheza.
Kocha Fadlu analalamikia eneo la ushambuliaji na wewe unaliona kwamba bado halina watu wa kutosheleza. Ukiangalia yupo Fred Michael, lakini yupo pia Steven Mukwala. Unaona kuna haja ya kupata striker mwingine? Hawa waliopo wanatosheleza na ni swala la wakati.
Unajua Simba ni timu kubwa, na timu kubwa yoyote yenye malengo makubwa na mapana, kila namba walau wawepo wachezaji si chini ya watatu na kuendelea, kwa sababu Mukwala ni mzuri.
Yeah.
Fredi msimu uliopita amecheza vizuri mechi chache na ametupa matokeo chanya, lakini kwa sababu ya malengo ya timu, lakini pia na umuhimu wa kombe la ligi na mashindano mengine, lazima tupatiwe striker mwingine, kwa sababu tumeona tamasha tulivyocheza, tumeona kwenye dabi tulivyocheza, halikadhalika pia na mechi ya Coast tumeona. Kiukweli tuna hayo mapungufu upande wa maliziaji, na bosi Mo kashaongea na imani mazuri yanakuja, hatutokosea kwenye striker.
Na moja kati ya vitu ambavyo Simba alistruggle sana kwa msimu uliopita ni kupata kiwanja na kuseto ili afanye vitu vizuri. Tuliona alienda mpaka kiwanja cha Morogoro na kilikuwa ni kigumu na alifungwa mpaka na Prison. Sasa hivi anaanzia KMC Complex pale Mwenge. Huoni kwamba linaweza likawa ni tatizo lingine kwa Simba kuelekea msimu ujao?
Kwanza ndugu mtangazaji, umeuona huo uwanja wa KMC?
Nilikuwepo mwezi wa 7, nazungumzia mashabiki ni 4,000 tu kwenye uwanja wa KMC, lakini pia ni kiwanja kipya, kinaweza kawa ni struggle kwa Simba.
Sio kiwanja kipya. Shida pichi umeiona?
Pitch ni kama Azam Complex ambayo pia mnasema hamna bahati nayo.
Labda nikwambie, hatuna bahati nayo kipindi gani, misimu gani? Tunazungumza msimu 2024 2025 na tunazungumza SGR, wachezaji wa Simba Sports Club, wachezaji ambao sehemu yoyote wanacheza na kutupeleka pale kwenye pichi yao, matokeo chanya utayaona.
Kwa hiyo naamini Mwenge ndio nyumbani, ndio mahala sahihi pa msimu huu kufanya mambo makubwa.
Yaani mambo makubwa tutayafanyia pale na kila mtu atashangaa, kweli ndio Simba hii? Na msimu huu mafanikio yatarejea kwetu Simba Sports Club.
Yes.
Nakwambia wewe mwana Simba, popote unapoona hii video, msimu huu ubaya ubwela utauona.
Yes, tumalizie overall kati ya wachezaji wote 12 ambao wamesajiliwa mpaka sasa hivi kwenye kikosi cha Simba, ni mchezaji gani ambaye ameshaonyesha kiwango kizuri na umeanza kumadmire kwa namna moja ama nyingine?
Labda niwaambie kitu kimoja, wachezaji wote ni wazuri, ila mchezaji wa Kitanzania Awesu Awesu nimemwona kwenye tamasha la Simba Day, ameonyesha uwezo mkubwa Ameonyesha anaweza kachezesha vizuri kabisa ile namba yake. Naomba huyu Awesu Awesu apewe nafasi kubwa, namuona mbali sana katika klabu yetu kutufanyia mambo makubwa mazuri na ya maendeleo katika klabu yetu.
E bwana, nilikuwa na Mbongo Mbongo, moja kati ya mashabiki bora kabisa wa Simba kutoka hapa Arusha.